Hello, hello, hello my people, mko aje? Hapo mko poa. Nimeona mtu ameniuliza mbona niliposti na hii nguo jana nikienda Ichaza na bado nimerudi nimeposti nayo. Kwani siku change? Okay, sweetheart. Jana nilienda Ichaza ya ghafla. Sikuwa nimepanga like naenda Ichaza. Nilienda Ichaza ya ghafla. Ni nini ilinipeleka Ichaza? Jana niliamka kitu saa 1. Nikapata one of my friend wa TikTok and Facebook, but ni wa kwetu nyumbani. Nikapata amenipigia missed call. Sijui alianza kunipigia saa 10. Imagine ukipigia mtu kutoka saa 10 mpaka akuje kuchukua simu yako saa 1. So nikamkata, nikamwambia tume voice. Kusikiza voice yake ya kwanza, nikasikia akiniambia tumetoka tuko nje tusaidie. He, nikaanza kufanya hesabu. Huyu amenipigia kutoka saa 10. Huyu ni mtu ako nje kutoka saa 10 mpaka saa 1. Kwani kuna nini? Nikarudia voice zake. Kurudia voice zake mahali tuliongea naye, nikapata tuliongeanga naye kitambo. Alikuwa na shida kwa boss wake, nikamwambia rudishwa kwa ofisi. Akang'ang'ana akarudishwa kwa ofisi. The moment alirudishwa kwa ofisi, akaniambia sasa niwaambie aje, nikamwambia waambie wakutafutie kazi, uende kazi. Akamwambia wanitafutie kazi, hawakumtafutia kazi. Pale kwa ofisi alienda akapatana na kasichana kamoja, ni kadogo sana maskini wa Mungu, miaka 22, ni kadogo and then ni kapole. So alipatana na ule msichana amekaa miezi 2 na yeye amekaa hapo kwa mwezi moja. Sasa kuna siku amenitafuta na simu ya Muhindi. Akaniambia hoya ni mimi, tumeteseka hapa sana, tunaambiwa tukufe ndio tupelekwe nyumbani. Hata hatuna wifi, hatuna nini, hata food tunajibaia. Aki food, aki njaa inatuua. Maji tunajibaia kila kitu, kama hauna ni hivyo. Then tunaambiwa tukufe ndio tupelekwe nyumbani, ndio tukatiwe tiketi. Nikamwambia sitaongea kwa hii simu. Chukua simu yako uweke roaming data tuongelee kwa simu yako. Kwa sababu sikuwa najua ni nani. Baada akarudia ile kitu. Mimi nakujua wewe ni wakutu nyumbani hivi na hivi na hivi, hata kama unichui najua kabisa unichui, lakini mimi nakujua. Kasema hapa sasa kuna mtihani. So hiyo nikaacha ikaisha, nikamwambia achukue simu yake anitafute. Hakutake that time kuchukua simu yake. But kuna kitu niliitika, nilimwambia yes nitakusaidia, but tafuta simu yako kwanza. Ambia mimi nataka unisaidie tu nipate mtu hapo nje ani host nitafute kazi basi juu naambiwa nikufe. Sijui nitakatiwa lini tiketi na tuko wawili. Nikamwambia it's okay. Mimi sasa nikanyamaza nikaacha. Sasa jana ni jana ni juzi walipenya. Imagine kwa hiyo room wanalala ni room kama hii. Hii kitanda wanalala wasichana na kuna driver mwanaume analala hapo na wao. Imagine hao maisha wasichana wanapitia. So huyo msichana waliamuka pole pole, usicheze na Mungu. Waliamuka pole pole wakaipa fungu, juu fungu zinakuanga na huyo driver huyo mwanaume. Ndiye amebeba fungu ndio hao wasitoroke. Ati waliamuka kama amelala. Kwanza siku ya kwanza kuniambia mimi na plani yake niamuke. Niamuke pole pole niipe funguo kama amelala nichomoke. Nikaona hiyo kitu hata haiwezi fanya, atachomoka aje, ataiba aje na wanalala room moja. Sasa jana alipenya, akachomoka, walichomoka saa 9. Nilikuja kuwasaidia 7. Niliwaeka lakini Mungu anisamee cause nilikuwa nimelala hiyo masaa ni mbaya. Na simu yangu huweka silent and I promise from now simu yangu sitawahi weka private. So hao wasichana, huyo msichana acha niongelee mmoja. Mimi nilikuwa na chwa mmoja peke yake. Mwenye alikuwa anatafuta usaidizi kwangu. Sasa walipenya wakaamuka polepole, mmoja aliamuka polepole akachukua funguo. Then akafungua. Mwingine alikuwa na bagi kubwa, hizi bagi nawaambianga wacha ujinga za kununua mabagi mingi mingi. Mwingine alikuwa na bagi amefuruta huyo mtoto mpaka anaumwa huku, amefuruta hiyo bagi kweli kweli. So walipenya wakafungua polepole, wakapenya, wakafuruta hiyo bagi yao, wakaondoka, wakasunguka, wakasunguka, wakasunguka mpaka wakapata taksi. Mahali walipata taksi ndio waliomba internet, ndio wakaanza kunipigia. So time walinipata, mimi ndio nilikuwa nimeamka. Nili feel like ningekuwa na something ya kuwafanyia, ningewafanyia, but niko mbali na hii cha wenyewe. Niliwaongelesha nikawapea namba ya one of my friend, Asna tubarikiwe sana. Unachukuanga ile shida yenye niko nayo kama yangu. So nilichukua that number ya Asnat, ya my friend mwenye Asnat, nikawapea, nikawaambia huyu mkimtext hata hamtamuuliza kitu, mwambie tu jina yangu peke yake. Mwambie tumepewa na Mary na ametuambia ako busy utusaidie. Kwa nimerasi kwa Asnat, nimemtumia voice moja, nimemwambia niko na msichana hapa, sikuwa najua hata wako wawili. Niko na msichana hapa, kuna shida hivi na hivi na hivi na natoka kwa ofisi, so naomba umpokee. Akaniambia it's okay. Nikamwambia then niko busy, nikampea namba. So nikarelax. So wakati nimerelax tu nimetulia, Kwani akanipigia sasa, huyu sasa rafiki yangu akanipigia, akaniambia nimewapea location lakini sasa nimerudi kwako. Ni wenye wanatoroka kutoka kwa dara waniletee shida. Juzi tulipata shida nyingine, gari ilitwangwa mawe sana, tulikuwa tunasaidia msichana fulani. Nikamwambia no, hawa ni wa ofisi hawana shida. Akaniambia it's okay. Sasa tukawa tunaongea. Then kakitu tu kakakuja, tukiongea na huyo rafiki yangu, ni kama sister yangu, tukiongea kwa simu, madam wangu akanikaribia, nikamwambia unajua leo naenda Ichaza. Akaniangalia akaniambia haraka aje, nikamwambia leo naenda Ichaza. Hivyo ndivyo nini ya Ichaza ilikuja. Nikamwambia mimi leo naenda Ichaza. Akaniambia na utakuja. Nikamwambia siku 5. Akaniambia siku 5. Nikamwambia hapana, naenda alafu nakuja kesho. Naenda hiyo Friday alafu nitakuja Saturday sasa ambayo ni leo. Akaniambia it's okay utaenda. So nikaingia tu, hata sikubeba kitu. Nilibeba nguo moja ya kuvaa. Nilikuwa nimevaa hii uniform ndio nilikuwa nimevaa nikienda. Then niliweka uniform nyingine kwa bagi yangu yenye nikikuja nita change. Nilivaa nguo ya kuvaa kwa nyumba. Alafu nilikuwa nimeenda na hii uniform. Nilikuwa nimevaa uniform. Reason being singevaa nguo zangu tukiwa kwa gari na baba. Sema ningevaa uniform yangu na nivaa abaya yangu kwa heshima. So hata kwa nyumba nilienda hivi na uniform zangu. But mimi napenda uniform. So nilienda hivyo. So wale wenye mnauliza kwa nini nimerudi na hii uniform? Mbona sikuchange? Nilikuwa na uniform ya kuchange. But kwa ile nyumba niliingia, nilipata wale wasichana wameingia, wametoka kwa ofisi, they have nothing, hawana kitu. Na kazi ikipatikana mtu anahitaji uniform. Nilitoa ile yangu ya mwili, nipea mmoja. Alafu naye rafiki yangu akaangalia ako na msichana mwingine naye akapea mmoja. So tulifanya kani kama kamzahada. Bag nilienda nayo, niliwacha kwa sababu huyu mwenye amekuja na libagi kubwa ataenda na bagi gani kazi? Atapepa uruwezi zake, utapepa staff zako kama mwanamke, unaelewa. Niliwacha bag. Niliwacha kila kitu. So nimeenda, kitu kubwa ilinipeleka ni kuona huyu msichana mwenye ananililia na nasema ananichua ni wa wapi na ni mgani. Sema kweli nilienda, nilipata msichana mimi hadi simjui. Yaani simukumbuki, lakini the moment nilikaa na yeye sura ilianza kujileta. Hata sasa naona nikianza kukumbuka vijana wao wenye tulisoma na wao. Sasa sinakuja kuja. Sikaanza kukuja kuja, tukaongea ongea, tukaongea ongea, nikaona. Lakini kulikuwa aka katoto ka mcharuo akakuwa na idea ya kukemboi. Huyu mkisi wetu ndiye alikapea idea ya kukemboi. Kwa sababu alikauliza, mimi nikitoroka nikuache, utaishi maisha gani kama tumekuwa tukiishi maisha na tulisema tukarudishwa kwa ofisi vizuri? Wewe umekaa miezi 2, ulikuwa unatandikwa kwenye ulikuwa kazi. Kazi ndio hiyo utafutiwi, unaambia kufa urudishwe kwa ofisi. Passport ndio hizo hizo wanafungia. Nikikuacha hapa, huyu mwanaume si atakuwa analala na wewe kwa sababu atakuwa na hasira. Tumetoroka, tumemweka kwa shida. Twende wote. Akapepa kale katoto akacha nako. Nikaoka kanatetemeka mpaka kanasema simeni hizo pale, yani kanaona mpaka pale zinakaona tu. Kalikuwa kanatetemeka. So ilibidi niende nikalise, nikae na wao chini. Mimi hata sikuwa najua kama kanatetemeka. Mimi kitu ilinipeleka kikubwa ni huyu wa kwetu. Ni huyu wa kwetu. Ni kuchu alikuwa na uoga. Niko na voice zake hapa nile siwezi share juu. Ataamua maybe ataamua kuhusiana lakini nataka namba ya mamake. Kuna pesa fulani nataka kumtumia. Kuna shida fulani aliniambia kuna mamake hivi na hivi na nikamuelewa for 1 month kama hayuko kazi, nikaelewa. Si ni watu wazima tunaelewa. So sitaki kuweka voice yake hapa. Maybe yeye ataamua kujitangaza kama Kemboi. That's why sikuchukua na picha na wao chuao wataamua kujitangaza kama Kemboi. Kuna watu wanataka maisha yao yakuwe privacy. Unaona? Wanataka privacy zao. So jana tukakaa tukaongea ongea, nikawakalisa chini. Unajua hata wewe mwenye unanisikiza uko kwa contract. Kitu ya kwanza unajua Kemboi lazima akae miaka 91 ndiye aende nyumbani. Kemboi ni maraya. Kemboi lazima akuliwe. So nilienda pale nikawakalize chini, niwaambie Kemboi ni nini, Kemboi ni kazi gani, ukitaka kwenda nyumbani unafanya nini. At least akili yao ikuje pamoja. Because hawakuwa na passport, so wanaona wasaa harusi sasa hawako tena juu hawana passport. So niliwakaliza, nikawaongeleza, tukapiga piga story, na wanasikia vile hawa wengine wenye walikuwa wamekuja Ichaza vile wanaongea, wanaona kumbe hata si kitu ngumu. So niliweza kuwaongeleza nikawaambia hata kama huna passport, mtu asikwambie wewe ni Kemboi utakaa miaka 80 ndio uende nyumbani vile tumekaa sisi. Sisi tumetaka kukaa. Na sababu yetu ya kutaka kukaa, haina haja umepata mahali unapata kapesa kamingi, uende nyumbani, uende mahali unaenda kulipwa ovyo. Unaona, ni vizuri unatulia unapata pata kwa kapesa, ni tamaa imetuweka hapa. So nikajaribu ku open up na wao, nikawaambia hapa nimewaleta, hakuna mwanaume mtapewa. Na wale wenye walikuwa hapo kwa nyumba wakawaambia yenyewe, sisi tumekuja hatujawahi pewa mwanaume. So hakuna mwanaume utapewa unless utake wewe. So hiyo ikaisha hivyo, tukaongea, nikawaambia alafu Kwenda nyumbani, wacha uoga. Kwenda nyumbani hapa sasa hivi vile mmeingia hapa. Mkipumzika mlale. Asubuhi muamuke mseme sisi tunaenda nyumbani. Tafuta ka taxi, lipa 50 bob, pelekwa mpaka deportation, admitiwa kama mgonjwa, enda nyumbani. Ndani nikawafunza kitu ingine, ukienda deportation kama Kemboi, na wewe ulikuwa mtu wa ofisi, hata ofisi wakukujie, katalia hapo wakumalizia hapo deportation. I think niliwasaidia. Tuliongea, tukainteract, tukaongea. So they are good, wako fine. Sasa ni kazi tu. Ni kazi tu, tuwatafutie kazi ipatikane. Jana mmoja alipata, ingine ikaenda vile ilienda, lakini tunaona kama itaifana leo ama kesho waondoke. Na wewe mwenye unaniwatch, kama uko na kazi, leta kazi tusaidie wale wasichana waende kazi. Na wewe kama ni Kemboi ama wewe ni darara, ukipokea wasichana kama hao, wapokee vizuri. Kwenda kwangu Ichaza kulipangwa na Mwenyezi Mungu. Mimi siendangi Ichaza. Kuenda kwangu Ichaza jana kulipangwa na Mwenyezi Mungu. Juu pale mahali nilifika kwa rafiki yangu, acha nikwambie, kila mtu pesa yake inakuanga na mipango. Hakuna mtu mwenye hulipwa pesa anaiweka ati inangoja ni nani atapata shida nimsaidie. No. Kila mtu anapatanga pesa akitumia. So kwenda kwangu kwa rafiki yangu Ichaza kulikuwa kumepangwa na Mwenyezi Mungu. Kusema kweli kulikuwa kumepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ile pesa yenye nilikuwa nayo yenye nilipewa kama adia ya Ramadhani jana imesaidia pakubwa. Jana imesaidia pakubwa, tukapanga wale wasichana, sasa ni wakae tu wangoje kazi. Kemboi ndio unajua nikisema kupanga msichana ndiye angoje tu kazi. Yaani ni kumpea zile vitu zenye hana. Kama hajakuja na uniform, hajakuja na always, hajakuja na brush ya meno, brush ya meno. Yaani kuna vitu mtu hajakuja nayo. Kumbuka wale walikuwa wanatoka kwa ofisi. So tuliwapanga, mahali tuliwapanga hiyo iko sawa. Mungu asaidie wapate kazi na wapambane. Na niliwakalisha chini nikamwambia hapa tumekuja kutafuta pesa, pesa hainanga mwenyewe. Kukopeswa kopeswa juu mtu amekuhost, nipe nitakupa, hiyo hakuna. Mulipe nyumba yake mumalizane. Takalisa naye rafiki yangu nikamwambia mimi nakujua, uwapeleke pole pole. Wakipata pesa munakata. Wanakulipa nyumba yako kidogo kidogo, wanapea familia yao. Si ati wapate zote wanyang'anye zote, hapana. Tukaongea, tukasikizana, tukasema kuna kaka mtoto ka 21 nikahoga, tukaangalie vizuri. Tukaeke kwa mikono ya marasti bonako ndio karasti boni sasa. Tukaangalie vizuri, tukatafutie kazi mahali kwenye tunajua. Unampeleka kwa madam mwenye unamjua. Madam mwenye unamrequest, naomba kuongea na huyo msichana. Unaona, tusimpeleke mahali hatujui. Nikahoga number 1. Nikahoga, alafu sasa ndio kamekemboi ya kwanza kakona ile uoga, hujui kanaambiwa nini kutoka nyumbani. Unaona? So hayo ndio ya kwa ya jana. Msubscribe hapo tukisonga.